Nitakwenda kusoma ni Luka 16 mstari wake wa 19, ama unaweza ukasoma huko. Halo, ni Luka 16 mstari wa 19 usome hadi 24.
Tunasoma Luka 16 na mstari wake wa 10
Na 9 hadi 24.
na 9 Tunasoma katika jina la Yesu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro uwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Amen.
Amen, amen. Umesoma sawa. Tunakushukuru Yesu Kristo uishie mahali pa juu, kwa maana somo hili tunajua litakuja kutufungua akili, litakuja kutufungua mtazamo wa kuishi maisha haya tunayoyaishi hapa duniani. Tunakushukuru na kukaribisha wewe uwezaye kufundisha, ukatufundishe, malaika wako wa neno akalifundishe somo ili na asiwe mimi. Roho wako Mtakatifu akatuongoze na kutuletea uvuvio wa neno na kulijaza katika mioyo yetu ili tuelewe kile unachotaka sisi kujua. Tunakataza na kukemea mipangilio yote ya mashetani, mapepo, majini, wachawi waliosimama kinyume na neno hili. Tunawateketeza na kuwachoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu tajiri na Lazaro. Tunaanza. Tajiri ni mtu yoyote yule ambaye amebarikiwa na Mungu, ama mtu yoyote aliyekuwa na hela. Huyo ni nani? Ni tajiri. Sote tunaishi maisha yetu ya hapa kwetu Australia, tunaona matajiri jinsi walivyo. Unaingia katika soko ya mtu, unaangalia soko ili unaangalia vitu vilivyokuwa ndani ya soko, unasema huyu ni tajiri. Unaangalia wafanyakazi wanaofanya ndani ya soko, unasema huyu ni tajiri. Unaangalia watu wanaonunua vitu, unasema huyu ni tajiri kweli, pesa zinaingia. Kwenye makazi tunapotumika kazi, unakuta kampuni haifungi kazi, ni 24/7, siku 7 za wiki, masaa 24. Watu wanatumika asubuhi, watu wanatumika mchana, watu wanatumika usiku, na kila mtu anapokea mshahara na kufurahia mshahara wake bila kufanya nini? Bila kujuta. Anasema hii ni kazi nzuri. Sasa kama mtu mfanya kazi tu anafurahia mshahara wake, mfanyakazi wa kawaida, uniambie CEO anaingiza ngapi? Maana sheria ya biashara uweze ukapatia mtu vingi, wewe ubaki na vichache. Wewe ubaki na vingi, anayepokea apokee vichache. Ndio sheria ya biashara. Usiseme unapata milioni 2 kwa mwezi, Alafu milioni 1,500,000 unapatia wafanyakazi, unabaki na 500,000. Watu wakisikia hivi watasema Msamaria mwema. Unaona? Tajiri ni mtu ambaye yuko na mamlaka na uwezo kupitia hela zake kununua eneo yoyote anayotaka na kujenga nyumba. Yuko na mamlaka ya kuja, naona hili jengo ni jengo kubwa hili, karibia milioni 7 inaweza tukipiga hesabu ili jengo lote karibia milioni 7 ya dola. Lakini akisema hapa naweza nikijenga ofisi yangu hapa na activities zangu kikawa hapa zitakuwa sawa, kwa sababu ni karibu na city, nitakuwa naingiza vitu haraka haraka na kupokea vitu haraka haraka. Tena ni karibu na airport, international and domestic, tajenga hapa. Anaweza akaja hapa akanunua hapa milioni 20, akanunua akawaambia tena watu bomoe, mbomoe vyote, mbomoe. Baada ya kubomoa anajenga ile nyumba yeye anayotaka. Kinachofanya yeye kufanya hivyo si kwa sababu ni mtu tu, kwa sababu ana nguvu. Nguvu zake zatokana na nini? Na hela. Kuna mtu mwingine akiwa na hela anafikia hatua sasa ya kuanza kubadilisha wanawake. Ukiwa tajiri yuko kwa mwanamke wa Kibembe miezi 2, mwanamke wa Kiarabu mwezi, mwanamke wa Kizungu mwezi, miezi 2, miezi 3. Unabadilisha wanawake kama ni mwanamume, na kama ni mwanamke anabadilisha wanaume. Ndiyo kula anasa za hela. Panaposemekana anasa kwa matajiri, mwanamke akose na mwanamume akose hapo. Pombe, vinywaji vya pombe havikosi. Kama anafuta sigareti, anafuta sigareti. Marafiki wanakuwa kwa wingi kwa sababu alikuwa yuko na nini? Yuko na hela. Hela zina uwezo katika ulimwengu huu. Hela, mtu mwenye hela aweza akakufanya wewe kuchimba mlima na kumaliza mlima na akajenga nyumba juu ya mlima. Yuko na uwezo huu wa kutumikisha mtu anavyotaka. Yuko na uwezo huu wa kukupangia utalala na saa ngapi na utamka na saa ngapi, kwa maana ni yeye mwenye hela. Wanaotumika asubuhi wanalala mapema kwa sababu waamke mapema waende kazini. Anayekusumbua ni nani? Mwenye hela. Hela zina nguvu. Nasema pesa zina nguvu. Sasa Biblia inakuja kutuambia na kutuonyesha mtazamo wa maisha tunayoishi hapa duniani. Akatuambia kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa akivaa vizuri mavazi ya zambarau na kitani safi. Alikuwa akila kwa anasa. Alisafiri huyu mtu kila eneo. Aliposafiri kila eneo alikula anasa anayoitaka yeye. Alisema vunja mifupa bado ngali na nini? Na meno. Vunja mifupa. Mwanamke wa Kikorea anachukuliwa. Njoo. I need money, I have 1 million, chukua. Alikula anasa. Si tu nje ya nchi na ndani ya nyumba yake kulikuwa na anasa. Vyakula vingi viliwekwa katika meza. Vyakula vingi, narudilia, viliwekwa wapi? Katika meza ya tajiri. Akawa wanakunywa pombe, wanafanya wanagonga na wanawake, wanagonga na marafiki, wanagonga na ndugu, wanagonga na mama. Utajiri na maisha yake yakawa hivyo. Akipanga meza yake kula chakula huyu tajiri, nyama labda mbuzi yote yote nzima inachomwa ile tanuru ya kuchoma, nazoea zile tanuru za kuchoma nyama zile. Wanaingiza nguruwe mle, wanaingiza mbuzi humo, wanaingiza nguo kuku, wanaingiza kuku, wanaingiza iko. Yani meza imejaa matunda, mikate, juisi, kila kinywaji na kila chochote ambacho unahitaji kula. Utakula hiki kidogo, utakula hiki kidogo, utakula. Tajiri, Biblia inasema alikula anasa. Mavazi kwake yalikuwa tu ya kitani safi na zambarau, yakionyesha authority, power aliyokuwa nayo juu ya hela. Lakini Biblia inatuonyesha mtazamo huu wa utajiri, pia inatuonyesha mtazamo wa umaskini. Pakawa na mtu mwingine anayeitwa Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa ni maskini, tena maskini wa hali ya juu.
Maskini ambaye anashindwa kununua kiatu, maskini ambaye anashindwa kununua chakula. Huu ni umaskini ambao sijui nikauelezeaje. Maskini ambaye alikuwa hana uwezo wa kwenda hospitali. Lazaro akaangalia katika mji ule, akaona kuna eneo nyingine ya kwenda kuomba msaada, ni pale kwa tajiri yule, kuna chakula kingi pale, na mimi nahitaji nifike kwa tajiri, atanisaidia. Lazaro akawa na msimamo wa kuomba chakula, lakini ndani ya moyo wa Lazaro anamtumaini Yesu Kristo wa Nazareti. Ndani ya masumbuko yake yote alikumbuka kuna Mungu hapo juu, kuna Yesu Kristo astahiliye kuabudiwa na kupewa sifa. Akaenda akagonga mlango wa tajiri. Odi, odi, odi. Tajiri anafungua mlango, anaangalia mtu anayekuja kuomba chakula, ana vidonda, hana viatu, ananuka uchafu. Labda tajiri alisema, toka hapa, kwani unakuja hapa? Wewe tajiri huyu, wewe maskini. Labda walitupia maji, walimwagilia maji, toka hapa. Lazaro akazidi kunoka, sina eneo ingine, unisaidie chakula kidogo na mimi nile, nasikia njaa. Akasema ingia ndani. Kaingia, kukuta ndani kuna anasa, chakula kiko nyingi, ni kingi, watu wanakula na kusaza. Lakini tajiri hakuangalia wema, akamwangalia Lazaro, akamtazama Lazaro akasema, wewe si hauwezi ukachangia na sisi chakula, hauwezi ukala kwenye meza ya sisi matajiri, watu wakuu kwenye kijiji hichi, watu wakuu kwenye mji huu, watu wakuu kwenye jiji hili. Sisi ni matajiri bwana. Angalia maisha ya watu matajiri yalivyokuwa. Angalia maisha ya watu maarufu wanavyokuwa. Kwao kuna watu wengi, kwao wanapigwa masimu nyingi, wao wanasifiwa na watu wengi. Angalia maisha ya matajiri ya maskini jinsi wanavyokuwa. Habari mbaya zote wananenewa wao, uchawi wanaambiliwa wao, vyote vichafu wanamwagiliwa wao, kwa sababu hawana kile ambacho wanadamu wanakisamanisha. Sasa huyu maskini aitwaye Lazaro, kwa ugumu wa maisha akakaa chini ya meza. Matajiri wanakula vyakula vinono, mmoja kwa bahati mbaya akidondosha tonge la ugali, Lazaro anachukua ile tonge ya ugali anakula. Kakiondoka kakidondoka, Lazaro anachukua kale kanyama kalichodondoka, anakachukua anakula. Tajiri akinywa maji akatupa ile maji poa chini. Lazaro anachukua kale kakopo kama maji poa, anaangalia bali yale maji anayafanya, nimeshiba na maji na mimi kumbe naweza nkanywa maji ndani ya kikopo. Kwa maana ni historia kwake, hajui maskini wali ya juu. Alikuwa na vidonda, Biblia inasema hakuweza kwenda hospitali kutunza vidonda vyake, lakini yuko katika nyumba ya tajiri. Tajiri hamwangalii, tajiri hamheshimu, tajiri hamjali. Bahati mbaya ama nzuri kwa tajiri, alikuwa na mbwa. Wakati Lazaro anaokotokota makombo yaliyobaki, mbwa nao wanakuja kulamba vidonda vya Lazaro. Mbwa jaribu kufukuza, anasema wewe unajua mbwa wana thamani. Unajua ni gharama gani natumia kwa mbwa wangu? Wewe ni nani wa kufukuza mbwa wangu na kutompekea ndani ya nyumba yangu? Maskini akakosa la kufanya. Mtazamo wa maisha wa kila mtu wa umilele wajengwa na sasa. Leo ndio maisha yako ya kuandaa ni wapi utakapokwenda. Leo ndio siku yako ya kuandaa ni nani utaimtumikia. Leo ndio siku yako ya kuandaa ule anasa ama uhangaike kwa ajili ya Yesu Kristo. Katika kuishi na kula anasa kwa tajiri, katika kuishi na kuhangaika kwa Lazaro, Lazaro kumbe siku zake nazo zilikuwa na mwisho.
Za kuishi duniani. Tajiri naye kumbe siku zake zilikuwa na mwisho za kuishi duniani. Uwe tajiri wa namna gani? Uwe tajiri wa gani? Mimi ni tajiri, niko na ndege na kwenda kwenye mwezi, niko na wale wa NASA na kwenda kwenye mwezi, tunaangalia mwezi, tunafanya vitu hiki. Uwe tajiri wa aina hiyo, uwe tajiri wa maboti, uwe tajiri wa chochote ulicho nacho hapa duniani, ujue ya kwamba ipo siku, siku zako zitafika mwisho. Uwe maskini, ujue siku zako zitafanya nini? Zitafika mwisho. Hakuna atakayeishi milele, sote tu wapitaji. Bahati nzuri kwa Lazaro, alijua kulitumaini Yesu Kristo jina lake na kumwamini huyu Mnazareti, hata kama alikuwa na vidonda, hata kama alikuwa mgonjwa, hata kama alikosa chakula, hata kama alikosa chochote kile, alisema nitamtumaini Bwana. Sitaondoa imani langu kwa sababu ya shida, sitaondoa imani langu kwa Kristo kwa sababu ya vicheko vya wanadamu. Maneno ya wanadamu hayatanitoa kwa Yesu Kristo. Akabaki kwenye msimamo wa Yesu Kristo. Siku ya mwisho akafa. Alipokufa yule aliyedharauliwa, yule mwenye vidonda, asiyekuwa na gari, asiyekuwa na nyumba, asiyekuwa na baiskeli, asiyekuwa na simu, asiyekuwa na chochote, kazi yake ni kuomba, lakini tumaini lake aliliwekeza kwa Yesu Kristo. Alipokufa, yani ukifa ni lazima utatoka ndani ya mwili huu, unatoka wewe kama wewe, unauona mwili wako ndio huo. Yeye alipokufa akaona malaika watakatifu wanazunguka na nyimbo za sifa. Amefufuka huyo, amerudi nyumbani huyo. Wakamchukua huyo maskini wakimwimbia Bwana Yesu Kristo ya kwamba kuna nafsi imerudia nyumbani. Wakimwimbia Yesu Kristo kuna mtu amekuja ameachana na tabu na ziki za dunia. Maskini akapelekwa na malaika wa Bwana ahadi wapi? Kifuani mwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wapi? Hadi kifuani mwa Ibrahimu. Ibrahimu akamkaribisha kwa furaha. Akafanya nini? Akanlea, akamkumbatia, akamkumbatia, akanlea. Wale waliokuwa na imani katika Kristo ndiyo wana. Angalia hapo, utasoma wewe ubaki hapo. Katika kitabu cha Wagalatia kimetupatia hayo mafundisho ya kwamba wale walio wa imani ndiyo wana wa Ibrahimu. Ni hapa Galatia 3:7 anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani au ndiyo wana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio wa imani wanaomwamini Yesu Kristo ndiyo wana wa Ibrahimu. Ibrahimu ama uzao wa Ibrahimu ulitoka katika mwili ukawa ni uzao wa katika roho. Kuna watu siku ya leo bado wanaishi na kujivunia sisi ni wana wa Ibrahimu, lakini mzao ambao Mungu anauhesabu, ambao Ibrahimu alisema nitakubariki nawe utazaa na kuwa na watoto kama mchanga. Yesu Kristo anaongelea mzao katika roho, katika imani ya Yesu Kristo. Sasa huyu maskini kwa tabu zake zote, kwa shida zake zote, aliweka imani kwa Ibrahimu kwa kumwaminia Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi. Na alipokufa alipokelewa mbinguni na Ibrahimu akalazwa katika kifua. Yeye ndo baba atapokea walio wake huko mbinguni.
Lakini katika kuishi, tajiri naye siku zake zikafika mwisho, akafa. Biblia inasema basi kule kuzimu, yaani alipokufa na utajiri wake wote, alishuka ahadi kuzimu. Hadi wapi? Ahadi kuzimu. Kule kuzimu hakwenda tu kuimba hosana, Bwana usifiwe, nilikuwa tajiri na tena nakuja kufarijika hapa kuzimu. No, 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 no. Alipofika kule kuzimu, matatizo yakaanzia hapo. Taabu na shida za kuzimu zikamwanzia hapo. Anasema nasikia nini? Kiu. Tuangalie kiu jinsi kinachotutesa hicho kiu katika ulimwengu wetu. Unaenda kulima shamba kwenye joto, unabeba nini? Unabeba maji. Lakini kwa sababu kuna jua, yale maji yamekuwa nayo joto. Unalima, unalima, unalima na jua lote. Afu unafanya nini? Unasikia kiu, unaenda kuchukua yale yale maji lakini yenye kuwa ya joto, ukiyanywa hayatafanya chochote. Hayatamaliza kiu. Utabaki na kiu kile kile. Kwa sababu hayakumaliza kiu. Bado utahitaji kunywa maji ya baridi. Na kwa sababu hujayapata hayo maji ya baridi, muda masaa 3 mate yanaanza kukauka, midomo inaanza kukauka, nguvu zinaanza kukutoka. Kiu ya hapa duniani ya kawaida. Kiu ya hapa duniani ya kawaida. Unasafiri muda mrefu hujafika eneo ambako kuna maji, wala kununua maji wala kwenda na maji, unaona kiu kinakusumbua, kinakutesa, kinakuharibu, hata nguvu za kutembea mwili unakosa. Kiu kinaregeza. So unaona wakati wa joto hivi, unaona watu wa hospitali wanaambia watu wao wanakunywa maji sana, wao wanakunywa maji sana, kwa sababu wanajua madhara ya kiu. Kiu chaweza kuua kabisa. Sasa kiu ambacho tajiri alikwenda kukikuta kule kuzimu kinasababishwa na moto uliokuwa kuzimu. Kwa hiyo alishushwa na mashetani kutoka hapa duniani alipokufa, akamkamata kwa sababu aliishi katika anasa. Wakamshusha hadi kuzimu. Alipokwenda kuzimu akaanza kuona mateso ya kwanza ni moto. Akaingia katika moto, akaanza kutembea katika moto kuomba msaada, kujiangalia ni nani atanitoa katika ili ziwa la moto, na imekuwaje mimi nimekuja katika ziwa la moto kama hili. Hey, baadaye kiu, koromeo imekauka, kinywa kimekauka, ni nani atanisaidia maji katika moto? Mapepo wanamchukua katika kuzimu. Mashetani wako huko, ni shamba la kutesa watu. Hawajaingia katika moto. Mashetani wananisikia, wanalijua hivyo ya kwamba hawajaingia katika wapi? Katika moto. Siku atakapoingia katika moto, dunia nzima itakuwa na dhambi. Maana wafanye dhambi yao, mashetani wanaingia katika makili zetu wakitushawishi tufanye dhambi, tumwasi Mungu. Lakini bado wanafanya kazi hata sasa. Sasa kule kuzimu, wengine wako kule kuzimu, kazi yao ni kutesa. Hakuna huruma, hakuna huruma wa Mungu kuzimu. Hakuna Yesu Kristo wa neema kuzimu. Hakuna injili la neema la kuokoa kuzimu. Akawa anachukuliwa na mashetani, wanankata, wanampasua. Maumivu ni yale yale, maana hakuna kufa kule. Katika Biblia anasema ni mauti ya pili ndiyo, lakini utakuwa na fahamu yako yote milele na milele. Mauti ya milele na milele, lakini fahamu yako ile unajua nimekuja hapa kuzimu kwa sababu sikumwamini Yesu Kristo, nilikula anasa, utajua. Na kwa sababu ya hiyo wanakupasua kichwa mashetani, wanakupasua tumbo mashetani, wanakukata kata na misumeno mashetani, wanakukata miguu mashetani, wanakukata mikono mashetani, wanakutupa katika lava ya moto, katika lile ziwa la moto. Unalia na kusaga meno, kiu kinakusumbua. Nasema kiu, nataka kufa, ndo kilio cha wengi kuzimu. Kiu, nataka kufa, naona pumzi kama inataka, yani kama vile na.
Ilungila, sijui ni nini mkiswahili. Naona kama pumzi nataka niishia na wakutaka kufa. Oh, kiu kinanisumbua. Mateso ya kila aina, kama vile alivyokula anasa ya kila aina kwa ajili ya pesa zake, tajiri naye kuzimu akala mateso ya kila aina. Lakini katika kuhangaika hangaika, ni nani atanipatia maji? Ni nani atanisaidia? Akaangalia juu, akaona Ibrahimu, akaona Lazaro, akamwita tena Ibrahimu baba yake. Kama huyu alikuwa Muisraeli, anamuita Ibrahimu baba yake by birth, if ya kawaida, lakini ile spirit ya kiroho hakuwepo. Kwa hiyo waweza kuwa mtoto wa Ibrahimu kiroho, kimwili, kuzaliwa kimwili kama tunavyojua taifa la Israeli, lakini mwisho wa siku ukafa katika dhambi zako ukaenda kuzimu. Waweza kujiita mimi ni mtoto wa Israeli, wa Ibrahimu, eh? Lakini usipo follow logic system, mafundisho ya Yesu Kristo, ukajikuta wapi? Kuzimu. Akaangalia akasema, Baba Ibrahimu, nakuona. Oh, asante na ashukuriwe Mungu. Unamwona baba yako utashukuru. Unaona ukombozi umeonekana hapa. Unapokutana na Yesu Kristo utasema, nashukuru kwa sababu Mwokozi wangu amenionekania. Akasema sasa Ibrahimu, na baba yangu Ibrahimu, umwambie Lazaro ndugu yangu achonje kidole chake katika maji, alafu ani toni moja la maji linishukia hapa kuzimu, nitakunywa ile toni la maji, nami nitaona uafadhali, nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa. Baba yangu Ibrahim, nisaidie katoni ka maji. Sikiliza, huyu ni tajiri, alikuwa na hela, ana kila kitu katika maisha haya. Kuna watu tunawaheshimu lakini hawako mbinguni. Alipokufa huyu, kabla ya kufa alikuwa na hela. Alipokufa watu walianza kupiga hesabu. Sikiliza utakavyokufa wewe tajiri usipoamini Yesu Kristo. Watu akasema huyu ni tajiri huyu. Huyu ni nani? Huyu ni tajiri huyu. Inahitaji tuweke jeneza nzuri. Wakachukua jeneza nzuri ya dola 5,000 jeneza, kwa sababu ni mazishi ya tajiri, wanataka wamheshimishe. Jeneza 5,000, jeneza 10,000 dola za USA wananunua. Wanasema huyu ni tajiri, pesa zinaenda hivyo. Huyu ni tajiri, alikuwa tajiri na ni tajiri hadi sasa. Perfume yake dola 2,000 nunua, yani iwe unaenda dukani unasema dola nzuri, perfume nzuri ndio hii, elfu ngapi? 2,000. Pesa zinaenda hizo. Gari ya kumpeleka maiti kumtoa mochwari, kwa ile eneo ya kumwekea mochwari ni first class ya wafu, Analipia dola 10,000. Ni tajiri. Wapi tumpe mambo ya sherehe, mang'ombe, mabia, mambo mengi. Wakati watu hapa duniani wanasherekea kwa sherehe ya heshima, nafsi ya yule aliyekufa ambaye ni tajiri inatafuta maji wapi? Kuzimu. Wakati sisi tunasema sisi huyu ni mwipwa wetu, hela ziko wapi tugawanye sisi wajomba mtu tuchukue kidogo. Nafsi ya tajiri inalia wapi? Kuzimu. Wakati tunasema rest in peace, nafsi ya tajiri inalia wapi? Kuzimu. Kwa hiyo usitishwe na jinsi watu wanavyozika mtu. Hatima ya maisha Mungu mwenyewe ndo anayejua. Unaishije katika dunia hii? Mungu amekupatia sura nzuri, ni utajiri ulio nao. Lakini kwa utajiri huu waanza umalaya nao. Mungu amekupatia mzao nzuri, ukaanza kuwatoa watoto wako kafara kwa mashetani. Ni utajiri ulio nao, ni anasa unazozifanya. Mungu amekupatia elimu, kaanza kumdharau Mungu na elimu hiyo. Ni utajiri, ni wanasa unaofanya, itaenda itakupeleka kuzimu.
Mungu kakuita uwe mchungaji, wapenda elu akataa kufundisha kweli. Ni nini? Ni utajiri, ni anasa unazozifanya. Maana Biblia haijatuambia huyu alikuwa na milioni mingapi. Imetuambia alikuwa na vitu akiwa anakula anasa. Vile ulivyo navyo ewe mwanadamu ndivyo vinavyokutoa kwa Yesu Kristo. Utajiri wako ni tabia mbaya, itakupeleka kuzimu. Wengi watamani mavazi, wengi wayapenda mavazi kushinda Kristo. Hiyo ni utajiri, ni anasa uliyokuwa nayo. Utaenda kuzimu kwa mambo kama hayo. Shetani akudanganya kupatia hali ya kupenda mambo ya dunia, lakini nakwambia shetani hana nafasi ya kuilinda roho nafsi yako. Aliyekuwa na nafasi ya kuichunga nafsi yako ni Yesu Kristo wa Nazareti, ni Mungu mtakatifu. Huyo ndo tunaalikwa mchana wa leo tuwekeze tumaini kwake kama Lazaro. Hata kama tukiwa na vingi, tukumbuke Yesu Kristo, tusije tukajuta katika eneo ya wafu. Hata kama tukiwa na pesa nyingi, tujue kuna kufa siku moja, na nafsi zetu zitahitajika mbele ya Yesu Kristo juu ya hukumu. Utakapohukumiwa utaona yote unayoyafanya na uliyoyafanya katika dunia yalikuwa ni upotovu. Mchawi shetani akuaidia maisha. Shetani hana maisha hata siku moja. Malaya shetani akujaza tamaa ya ngono kila wakati, kila saa. Shetani hana nafasi ya nafsi yako hata siku moja. Geukeni mkamkumbuke Kristo wa Nazareti, akawe ndiwe Bwana na Mwokozi wetu, akawe ndiwe fungo letu la kuchagua kila siku na kutembea na yeye. Maisha tunayaona yanapita, yako na mwisho. Biblia inasema mwanadamu amepewa miaka 80, na akiwa miaka 70 akiwa na nguvu nyingi anafikia 80. Jiulize, umeshaishi miaka mingapi? Umeshaisha miaka mingapi katika maisha yako? Anasa ngapi unazifanya? Maneno ngapi unayafanya? Leo Bwana ongea na wewe, asema ya kwamba kuzimu inawaka moto, na kutakwenda wale walioishi katika anasa, wasiotaka kumtumikia Kristo, wasiotaka kutembea na Kristo. Geuka, katende mema leo. Shetani hana nafasi ya kumpeleka mtu. Wengi wamwabudu wa kujengea maloji na kuwaita sisi ni wa fulani waabudu shetani, lakini mwisho wa shetani ni katika moto, na mwisho wa mwabudu shetani ni katika moto. Mwisho wa kila malaya ni katika moto. Mwisho wa kila mbaguzi ni katika moto. Mwisho wa kila gay, yani shoga ni katika moto. Mwisho wa kila msagaji yani lesbian ni katika moto. Mwisho wa kila aliyeoa mke wa pili anayeishi katika ndoa ya pili, huyo mwisho wake ni katika moto. Hakuna nafasi ya mtenda maovu mbele za Bwana. Wote watashushwa kuzimu. Wote wanaotoa mimba, wote wabaguzi, ni anasa za dunia ambazo mwazipenda kuzifanya kutoka kwa baba yenu Ibilisi. Na Ibilisi anatenda hivyo kwa sababu ni muongo na ni baba wa uongo. Ipo siku mtalia naye kuzimu. Tufanye nini? Tuanze kuishi maisha matakatifu. Tutembee katika njia ya utakatifu. Tuenende katika utakatifu. Tukemee kila dhambi, tusibague dhambi. Tuenende katika hali ya Yesu Kristo na sio kujinua. Mungu naye atatuonekania. Maana amesema hivi. Anasema hivi 15, anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika kufundisha iweni watakatifu. Katika maisha yetu ya kawaida nyumbani na kwenda popote, tuwe wanani? Tujitenge na dhambi ya kila aina. Mahali popote unapoona dhambi yaweza tokea, kataa hiyo eneo. Kataa kwenda baa kwa kusema mimi nitaenda tu kuhubiri. Kataa masherehe na ndoa za vigongo wazi na mapati ya mashetani. Kataa, usiende huko. Mkristo, ukiona Mkristo anaunganisha ndoa kanisani alafu anaenda kwenda kukaa uchi, huyo si Mkristo, huyo ni tapeli, huyo ni Ni mtu anayevaa jina la Yesu Kristo akisema ni Kristo lakini si Kristo. Mkristo aweza akafanya harusi yake ikachangamana na sherehe za kishetani. Lazima kama unafunga ndoa, kama unaenda kusherehekea kitu, hakikisha kile unachokwenda kukisherehekea kinasimama katika standard iliyokuwa ndani ya Biblia. Mungu amekataa midomo wa kuweka marangi kwa mavazi yasiyofaa. Mungu amekataa mambo ya miziki, mambo ya kidunia yote Mungu hapendi. Lakini sasa kama twaunga ndoa na kuweka mashetani, nyimbo za mashetani, siku ya mwisho hiyo hiyo ndoa uliyokwenda kuiangalia, hiyo hiyo ndoa uliyoifunga inakupeleka wapi? Kuzimu. Utaangalia kuzimu, utahitaji maji, sio maji, toni la maji, lakini hautaiona. Utahitaji kwa lugha nyingine kuwa na Roho Mtakatifu, si ndio maji? Hautaona Roho Mtakatifu akukuokoa kule kuzimu. Utafanya matendo yote yasiyokuwa ya utakatifu, mafundisho utayachanganya ya uongo. Hapa duniani watu watakusifu. Ndani ya nyumba ya tajiri kulikuwa watu wengi wakimsifu kwa ajili ya hela alizokuwa nazo. Akinena neno wanasema lenye hekima, akifanya hiki amesema tajiri amesema, lakini Mungu amjui. Usikubali kwa sababu watu wakusifu. Kuwa makini hapo kwanza unapoona wanakusifu. Maana si halali ya mwanadamu kusifu mwanadamu. Kwa nini wanisifu mimi? Wanasifu wewe kwa sababu watenda mapotofu, wasema uongo, wakubali uongo, wakubali uongo na kuwaaminisha watu ni kweli. Ndio maana unakuta makanisa ya uongo yamejaa watu wengi, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kupenda uongo kuliko kweli. Asili ya mwanadamu ni kupenda mabaya kuliko kweli. Ndio maana wanageuza kile kilichokuwa cha kweli uongo na kile kilichokuwa cha uongo ni kweli. Wanafurahia hivi. Lakini wote wanaotenda haya mwisho wao ni wapi? Kuzimu. Akatuambia, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Imeandikwa, kanisa la Bwana liwe takatifu. Mwanamke usivae suruali, itakupeleka kuzimu. Usitoe mimba, itakupeleka kuzimu. Usifanye mapenzi before ndoa yako, itakupeleka kuzimu. Usiweke wigi, utakupeleka kuzimu. Usiwe mbaguzi wa rangi, utakupeleka kuzimu. Mwanamke usihubiri, usiwe mchungaji, itakupeleka kuzimu. Yote yaliyokuja kukataa neno ni nini? Ni ushetani, na ushetani mwisho wao ni wapi? Kuzimu. Jiangalie maisha yako. Haya yote tunayaona yatapita. Biblia inathibitisha wazi ya kwamba dunia inapita na wote waipendao dunia, lakini heri wale wafanyayo mapenzi ya Bwana, hao watadumu hata milele. Tujichunguze katika mwenendo wa kuishi, tujiangalie the way tunavyoishi, ili siku ya mwisho tupasue kama Lazaro. Hatuna vitu vingi, lakini tuwe na Yesu Kristo. Hatuna elimu, lakini tuwe na Yesu Kristo. Hela, lakini tuwe na Yesu Kristo. Hatuna chochote cha dunia ambacho tunaweza tukaheshimishwa nacho, lakini tutazame Yesu Kristo aliyejifunua kwetu. Yeye ni mwamba, yeye ni kimbilio, yeye ni ngome. Atakayekimbilia huko hatatahayarika, atakuwa salama. Akasema, na ikiwa kuwa mimi ni mtakatifu, akasema, na ikiwa namwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa kama wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini? Tuishi na hofu katika maisha yetu, ndio utakatifu. Hofu si kushabikia lolote, hofu ni kushabikia jina la Yesu Kristo na kuliogopa. Ndio maana anasema chanzo cha hekima na maarifa ni kumcha nani? Wakati unapokuwa unahofu Mungu, utafikia hatua ya kutoa mimba. Wakati unapokuwa unamhofu Mungu, hautakuwa na utafikia hatua ya kutusi, hatua ya hasira. Yote yanakuja baada ya ile hofu kuondoka. Sasa Biblia inatuambia ikiwa tunamwabudu huyo Yesu Kristo na tunalalamikia kwake, yeye ni Baba, yeye atakayewahukumu wote wote bila upendeleo, kwa haki. Tunapokuwa tunaishi katika mwenendo wa hapa duniani sisi wageni, Tunahitaji nini? Kuenenda katika hofu katika maisha yetu yote na katika mwenendo wetu wote. Kwa nini tuwe na mwenendo huo? Na kwa nini sisi tuendelee kuwa na hofu mbele za Mungu na kuendelea kuwa watakatifu? Akatuambia hivi, nanyi tuko katika kitabu cha Petro wa kwanza 15 hadi 18 sasa. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. 19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waha, yaani Yesu Kristo. Tulishakombolewa kama kanisa. Tumeshafanywa nini? Tumeshakombolewa kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakombolewa kwa sababu ya mtu fulani alikuwa na hela somewhere, akasema nitachukua hizo hela zangu zote na kuzipeleka mbinguni, alafu Yesu Kristo atakufa kwa ajili ya hizo hela. Kilichotufanya sisi kukombolewa ni damu ya thamani ya Yesu Kristo. Huyo Yesu Kristo alikuwaje? Alikuja duniani akafa, baada ya siku 3 akafufuka. Damu yake iliyomwagika msalabani isiyokuwa na ila, ya mwana kondoo isiyokuwa na ila, ndiyo iliyotufanya sisi kukombolewa katika ulimwengu wote huu. Yeyote atakayemwamini Kristo na kutubu dhambi zake, Yesu Kristo atakuwa na huyu mtu. Sasa katika kuwa na huyu mtu na kumjua huyu Yesu Kristo, tuambiliwa nini? Tuambiliwa sasa tuwe na hofu katika mwenendo wetu wote. Tunapokuwa kazini tuwe na hofu, tunapokuwa majumbani tuwe na hofu, tunapokuwa masokoni tuwe na hofu, tunapokuwa ibadani tuwe na hofu, ili ile damu ya Yesu Kristo izidi kuendelea kutugomboa na kutuongoza katika kweli, na siku tuingie nyumbani kama Lazaro. Utakatifu ni kukataliwa na ulimwengu. Utakatifu ni kuchukiwa na wanadamu. Utakatifu ni kuhesabu yote kuwa mavi kwa ajili ya kumjua Yesu Kristo na ili umpate Yesu Kristo kuwa Bwana wako na Mwokozi wako. Utakatifu ni kukataa yote yaitwayo ya mapambo. Utakatifu ni kukataa yote yaitwayo aina ya ngono na tabia za ngono. Utakatifu ni kukataa aina yote ya mavazi yasiyoweza kuleta hekima mbele za macho ya Mungu. Vazi lako linaonyesha chupi, si utakatifu. Toka katika kanisa la Bwana ukabadilishe nguo lako afu uje. Vazi lako lazima liwe linasitiri, linaonyesha wewe sawa sawa, na sio kuonyesha mavazi ya ndani jinsi ulivyolivaa, sio kuonyesha makalio yako jinsi yalivyobana. Huo sio utakatifu. Yaweza kuwa vazi ndefu lakini ikiwa limebana linaonyesha mambo yasiyofaa, huo sio utakatifu. Kifua cha mwanamke kisionekane katika utakatifu. Midomo ya mwanamke siweke wanja na marangi yoyote katika utakatifu. Utakatifu ni yale ya kuonekana umechakaa kwa ulimwengu, lakini ukiwa mzima mwenye kuwa na usafi mbele za Bwana. Lazima kanisa ligeuke na lijue hayo yote. Lazima kanisa litambue ya kwamba Mungu ni mtakatifu na ameita watu wao watakatifu. Hakuna asiyekuwa mtakatifu ataweza kumuona Bwana. Yoyote anajidai atenda kumuona Bwana na wigi, huyu anamuona Bwana mwenye hasira. Anayesema ataenda kumuona Bwana na yeye anamuoa mwanamume mwenzake, mwanamke mwenzake, atamuona Bwana lakini mwenye hasira, hatakai mhukumu kila wakati. Utakatifu ni kukubali kudharauliwa na kutukanwa. Utakatifu ni kuenenda katika kweli na njia ya Yesu Kristo. Utakatifu ni kusimama imara katika mafundisho ya Bwana. Kwa hiyo tunasimama katika msimamo huu ambao unaitwa ule ambao tulipata kesho jana, unaitwa msimamo na utakatifu. Ndio mambo ambayo yanatujenga kuanzia sasa. Maana katika makanisa matakatifu kuna watu wako na msimamo lakini hawana utakatifu. Kuna wengine wako na utakatifu lakini hawana msimamo. Sasa sisi kama Tunda la Wokovu twawaleta, twakuja mbele zenu kuambia tuko na vitu viwili, msimamo na utakatifu. Wengine wanasema mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, lakini alisha amekuja kanisa hili, ameenda kwenye kanisa lile. Wewe ni mtakatifu lakini wewe una msimamo. Mimi nina msimamo lakini ashiki neno la Bwana. Wewe si mtakatifu, mbingu haikugusi na haifunguki. Lazima mambo mawili yatendeke katika utakatifu: stillness and holiness, usimamo, msimamo na utakatifu. Geuka, kachana na yote ya dunia, mapati yote yasiyofaa ya mabirthday na mengine ya kunywa pombe ya kusababisha dhambi, yaache.
Wakati unajibagua na dunia hivyo, usizani wale wa dunia watakupenda, usizani wale wa dunia watakusifu, usizani wale wa dunia watakuona wewe una akili. Watasema una akili, watasema umechakaa, watasema mme wako amekuzeesha, mke wako amekuzeesha, kanisa gani hilo la ubeberu? Watasema mambo ya kukurudisha nyuma. Lakini kwa sababu sisi tunaoitwa watakatifu hatuiangalie mambo ya chini, tunaiangalia mambo yaliyo juu. Tunahitaji kujua Kristo anatuambia nini, ambaye ni Bwana. Tumeshaolewa sisi. Mimi nishakuwa mke wa Kristo, nishakuwa mke wa Kristo. Hatuwezi tukaamua tunavyotaka, tusubiri Bwana hatuamulie tuvae vipi. Na Bwana anatuambia mwanamke usivae suruali. Bwana anatuambia mwanamke usifanye nini, usisuke nywele. Bwana anatuambia mwanamke usiweke wigi, usifanye chochote, usitoe mimba, usiwe mbaguzi, usisherekee popote pale ambako wanasherehekea sherehe za kishetani, za kichawi, za Halloween, za dakika mbili, Christmas na mambo yote ni makishetani. Jitenge kwa ajili ya uhai wako. Lazaro, tunarudi Luka 19, sasa tunaanza mstari wa 10 wa 25. Lazaro akajitenga na mambo ya anasa. Anaangalia tajiri anafanya anasa. Anaangalia tajiri anafanya anasa, eh? Anasema hii haya ni maisha gani? Sawa, acha nichukue kidogo ni cha chakula hiki ili niendelee. Tajiri anafanya anasa, mwisho ukawa ni kuzimu. Lazaro akateseka kwa ajili ya imani kwa Yesu Kristo, mwisho ukawa ni mbinguni. Mtazamo wa maisha ni wewe mwenyewe kujua utaishije na Kristo, ni wewe mwenyewe kujua utamwabuduje Kristo. Mtu mwingine asikuamulie jinsi ya kuabudu Yesu Kristo. Tafuta Kristo mahali ambako anafundishwa Kristo. Wengi wako katika eneo wanajiita watakatifu, lakini simamo wao ni kidini. Wengi wako eneo wanakuona katika eneo ya utakatifu, lakini wanakuambia ili tunalivunja andiko. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, mtu yoyote akipunguza neno kidogo hapa, na yeye atapunguziwa kidogo. Katika kitabu cha unabii cha Ufunuo, mtu yoyote akipunguza neno ya unabii huu, na yeye atapunguziwa nafasi yake katika ufalme wa Mungu. Mtu yoyote akiongeza neno la unabii huu, na yeye ataongezewa mapigo hayo ya Mungu. Haturuhusiki sisi kuondoa vesi yoyote. Tunachoruhusika ni kutembea vesi za Biblia vile ilivyosema. That's it. Mtu asikudanganye na elimu yoyote. Hii ndio elimu ya Biblia. Tunaambiliwa tushike haya yote. Ndio Yoshua aliambiliwa, la Torati isitoke kinywani mwako, litafakari hii neno hili mwanzo wa ufunuo. Tuhubiri chote kilichokuwa humu na tukikubali hicho chote kilichoandikwa humu. Tukisema hiki ni cha Wayahudi na hiki ni cha Yerusalemu na hiki ni cha Makorinto, hiki ni cha Wafuleru, hiki ni cha Warundi, nitaanza kusimama hapa kuambia nipatie hizo verse zimeandikwa wapi. Usipoleta hizo verse, funga kanisa. Wanasema uongo kwa watu. Lazaro 25, mama, kama utasoma kama uko sawa hadi mwisho.
Tunasoma Lazaro 16.
Luka. Sio Lazaro 16. Twende, twende, twende. Twende.
Tunasoma Luka 16 na tunaanza mstari wa 25. Tunasoma katika jina la Yesu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda huku wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, Ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen.
Amina. Unaona? Ibrahimu akajibu tajiri. Tajiri akamwambia baba, akaanza kumhesabia. Akaanza kumhesabia maisha walioishi duniani. Akaanza kumwambia kwamba wewe tajiri, katika ulimwengu huu wa mwili ambao tunaishi sasa, ulikuwa na maisha mazuri wewe na mema yote Mungu alikupatia, lakini haukutambua kama utakufa. Ulikaa kwa anasa tu, ulikaa kwa kupenda wanawake, ulikaa kwa kupenda wanaume, ulipakaa kwa uchawi, ulikaa kwa umbea, ulikaa kwa kutoa mimba na ubaguzi wa rangi na elimu na hela, ulikaa kwa kufanya mambo yasiyokuwa na uhai. Mambo haya yawezi yakakufanya wewe kuingia mbinguni. Mtu yeyote anayefanya mambo hayo leo ajue ya kwamba mbingu sio ya kwake. Tafuta mambo yatakayoleta uhai ndani yako. Someni neno la Yesu Kristo. Imbeni nyimbo za Kristo. Fungeni vifungo, ombeni. Weni na upendo na umoja na amani. Hayo ndio maneno yatakayoweza kuleta Roho Mtakatifu na uamsho ndani yako, na wewe ukaingie mbinguni. Mengine yote wanaopenda wanadamu, majumba na magari ni sawa, utalala na kuamka, lakini utafia ndani ya nyumba hiyo. Utafia ndani ya nyumba hiyo, wala nyumba haitaweza kusimama kusema acha nini nikuzike. Utaondoka wewe unatupwa ndani ya jeneza, na mwisho wa siku baba anachukua gari, mama anachukua vitenge, rafiki anachukua koti, ule mke anakimbia na dola milioni 2. Pesa zinaisha. Watoto wanahangaika, hawana wa kusomesha tena. Maisha ya dunia ni bure, ni uchawi, ni bure, ni vanity upon vanity, kama alivyosema Sulemani, mavumbi juu ya mavumbi. Ukiwa na vyote bila Mungu ni nini? Ni mavumbi juu ya mavumbi. Tubuni dhambi, watoto wa Mungu. Mwisho wa dunia unakaribia. Wengi wazani wataishi milele, lakini mwisho wa siku wakiendesha gari wanakufa wakiwa na miaka 20. Wengine wakufa wakiwa na miaka 9, wengine wakufa wakiwa na miaka 10, wengine wakufa wakiwa na miaka 80, wengine wakufa wakiwa na miaka 50. Hakuna awezaye kujua siku na saa na dakika atakapokuja huyu kifo. Tufanye nini? Tuanze kuishi maisha ya toba na kutubu na kuachana na dhambi. Uongo, mbea usionekane kwa mtu wa Mungu. Umalaya, ugomvi, mambo yote yasiyofaa ya chuki yasionekane kwa mtu wa Mungu. Tajiri alizani ni mtu mwenye akili. Watu walimsifu, watu walimuona yeye ni balaa. Alipokufa analia kuzimu. Analia kilio chake, anasema, Baba, nina ndugu zangu na mimi nakubali Lazaro aweza kaja huko, ndio nakubali mtu kutoka huko kuja huko kuja kwenda kuwahubiri wa ndugu zangu kuja kutuhubiri na kututoa huko, si nakubali hawatakuja mtu kuniokoa. Basi nakubali shida zangu za umilele, lakini natamani injili takatifu lifikiwa ndugu zangu. Bibi yako, ndugu zako, rafiki yako, jirani yako, mliofanya nao anasa, mliowanga na uchawi na kufanya uchawi pamoja, mkakanga watu mkala, wako kuzimu leo wanatamani injili takatifu likufikie mlangoni uokoke. Ni nani nitamtuma atoke kuzimu aende akaambie mjukuu wangu niliyemfundisha uchawi? Ni nani nitamtuma kutoka kuzimu aende duniani akawaambie watu ya kwamba kuna mateso ya hali ya juu? Hey, Baba Ibrahim, watu wa kuzimu wanatuonea huruma, kwa maana watake sisi kuingia pale, lakini huruma wao hauwezi ukatuokoa, maana kuna mjumbe atakaotoka kuzimu kuja kuokoa mtu.
Kuna aliyekuwa mfu aje akaokoe mfu. Biblia inasema mfu, inasema wafu wazikane wao kwa wao, sio kufufuana, bali wale walioamini Kristo na jina lake wanaokolewa na kufufuliwa kwa nguvu zile zile zilizomfufua Kristo kutoka kaburi, kwa nguvu zile zile zilizofufua Lazaro, kwa nguvu zile zile zilizomfufua binti Yairo, kwa nguvu zile zile zilizomfufua kijana wa mama mjane. Amini Yesu Kristo. Achaneni na mambo ya dunia. Utakatifu ndiyo injili peke yake litakaloweza kukupeleka mbinguni. Ukikataa kufundishwa utakatifu, ukibagua utakatifu na kutaka kufundishwa unavyotaka, mwanangu unanisikiliza, mbingu si ya kwako. Hatutaonana katika lango. Tutubu dhambi, tuachane na anasa za dunia. Kuna mahali tutaona injili lakini halitaokoa. Litakuwa injili la tukukumbusha na kutukumbusha matendo tuliyoyatenda. Ibrahimu akatoa injili kwa tajiri. Kumbuka ulikuwa na mengi kwa wakati wako, lakini haukukumbuka kutubu. Huyu alikuwa na mabaya katika wakati wake, lakini alikumbuka Yesu Kristo ni jibu la maisha yake. Sasa anafarijika na wewe walia. Ni injili linalohubiriwa waliokuwa kuzimu, halitakuokoa milele yote. Ni injili la kukurudisha kwenye machungu, ni injili la kupatia maumivu kwenye moyo. Unaangalia maisha unayoishi katika kuzimu, ndani ya ziwa la moto, unasema mimi ni wa kuishi maisha ya haya kwa sababu ya mwanamke, mimi ni wa kuishi maisha haya kwa sababu ya pombe na sigareti. Oh, nisamehe. Utalia kwa kutubu, utalia kwa kuomba msaada wa kuokoa. Baada ya hapo unaona mashetani ndio wanakuja, wanakutwanga konzi, wanakupiga nyundo kichwani, wanakupiga mikuki ya mashetani, wanakukata na msumeno. Kuzimu wimbo wake ni mateso juu ya mateso kila siku. Okoka, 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 okoka! Acha dhambi mwanadamu. Kumbuka Kristo alikufa kwa ajili yako. Bwana wa majeshi alikubali kuteswa. Kwanza alikubali kuacha uungu wake mbinguni, akaona si kitu Bwana aitwe Mungu mbinguni, wakati wewe na mimi tunahangaika, twateswa na dhambi. Akasema naacha kiti changu cha enzi, nashuka ili niwaokoe watoto wangu. Hata hivyo alipokuja duniani alihubiri, wengi hawakumkubali. Akafa kwa ajili ya wewe utubu dhambi. Leo wakataa kutubu dhambi, wapenda anasa. Kesho waijua wewe, wajua mwakani utaishi, wajua baada ya miaka 3, wajua baada ya kutoka hapa. Tubu dhambi, tuhakikishe Yesu anakaa katika maisha yetu, tuendelee katika haki na kweli. Yesu amefungua mlango kwa njia ya toba. Msalaba wake ulikuwa pale Goligota, damu ikafufuka, ikatoka na maji yakatoka, ili tutubu dhambi, tusamehewe, tuoshwe. Akaambiliwa, nahitaji wa ndugu zangu wapate injili. Mimi sitaweza kutoka huko kuzimu, naona baba yangu Ibrahimu, lakini ndugu zangu wanakula anasa kama mimi. Tuma mtu kutoka kwa wafu. Akaenda akahubiri, ndugu zangu, sio Ibrahim, sio Israeli yote, sio ulimwengu wote, afike tu kwa ndugu zangu awaambie ya kwamba niliona ndugu yenu kuzimu anakufa na hivi. Watageuka kuona mtu kutoka kwa wafu, wakiona huyu Lazaro tena anaenda kuwahubiri. Wale wa ndugu zangu wataachana na anasa. Pesa zangu zote nilizowaachia zimewaingiza kwa ile ile anasa. Ibrahimu akawaambia, wapo na manabii, wako na Musa, kwa lugha nyingine wako na Joel, wansikilize. Wasiposikiliza Joel, hata Yesu Kristo mwenyewe aje, ni mimi ni Yesu Kristo, tena watankataa. Wasiposikiliza mwingine wa utakatifu kule, hata watume Musa mwenyewe tena watankataa. Mioyo kuwa migumu ya wanadamu kwa ajili ya mambo ya dunia. Wewe uliokuwa katika tunda la wokovu, hili ndio Injili takatifu ambalo Bwana alileta kwa ajili yako, ya kwamba sisi sote ni wapitaji, hakuna wa kudumu. Uishi katika toba na msimamo katika kweli ya Yesu Kristo. Usiyumbishwe na mazingira, usiyumbishwe na elimu ya mtu na ujanja wa maneno ya mtu. Mwanadamu aweza kunena maneno ya ujanja kuonekana yenye sifa katika akili ya watu, lakini yenye upuuzi mbele za Bwana.
Mwache dhambi, mgeukie Yesu Kristo. Aliyekuwa na kichafu hakitubu, asema Bwana, Roho wake asema ndani yangu. Geukieni Yesu Kristo, tembeeni katika ukweli, acheni kuvuta bangi, kuvuta sigareti, madawa ya kulevya. Hayatawapeleka watu mbinguni, yanapeleka watu kuzimu. Upendo wa Mungu wamwangika juu ya kanisa ili kukusanya waliopotea warejee kwa Yesu Kristo. Lakini kwa ugumu wa mioyo ya watu hawatauona uso wa Kristo. Ondoeni ugumu katika mioyo ili mtembee na Kristo wa Nazareti. Ni mwanaume aliyetupenda Mungu wetu. Ni nani aweza kufa? Wewe ni marais, unaona marais tuliokuwa nao wakipigwa masasi teteti, watu wanaenda kuwaokoa. Wa escort, wa security wanaenda kukumbatia rais, eti asife rais, na anasema anajitoa kwa ajili ya watu. Hajajitoa kwa ajili ya mtu yoyote, anajitoa mwanadamu, anajitoa kwa ajili ya tumbo, mishahara na hela apati nyingi. Lakini kuna Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili ya watu. Alipopigwa mkuki hakumwambia mwandanda, wewe njoo, hapana, nipige mimi, niuwe mimi, mchungaji mwema, na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo yangu. Naye ni Kristo ambaye anakuambia muamini huyo, hatuabudu chochote, tufundishe utakatifu wa siku za mwisho, kwa kwamba Yesu Kristo yuko langoni anakuja. Pole pole kwa watakaokataa injili takatifu la mwisho. Ni lango wafunguliwa kwenu, lakini mkataa. Mungu ajifunua kwa watu, lakini wankana. Hayajatendeka leo. Alijifunua kwa Yesu Kristo, wakamwacha Yesu Kristo hapo, wakaenda kumwabudu kwenye hekalu. Tembea na Kristo, amini Kristo, kumbuka Kristo ni Mungu wako, hata kuacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.